Kijana, samahani kidogo. Pole na kazi.
Asante. Kwema kiongozi.
Kwema. Sasa samahani. Nilikuwa naomba kibarua hapo nipige pige na mimi nipate hela ya kula.
Kibarua? Kiongozi, yani sielewa, yani unajua bwana mabosi nyinyi mnakuwaga na utani sana.
Yani hapa hamna bosi, haya ni mavazi tu. Sio, naelewa vizuri. Yani haya ndo tunataga umaridadi uficha umaskini. Mimi mwenyewe hapa ni hohehahe. Hizi ni suti tu ambazo nilishonewaga wakati wa harusi, lakini nina hali ngumu. Kwa hiyo na masuala ya kuona kwamba kangozi kanang'ang'aa ni kuficha tu umaskini, lakini nina hali mbaya. Naomba unisaidie kibarua na mimi nipate hela ya kula. Siku ya pili sijala.
Acha basi. Siku ya pili ujao.
Siku ya pili ninavyokuambia sijala.
Yaani umevaa hivi unaomba kazi. Unajua bwana mabosi mbacheni utani.
Sio utani, yani ndio maana narudia kukuambia umaridadi uficha umaskini. Hii suti ilikuwa ni ya harusi, ilishonwa na kamati, sio mimi. Nisaidie kazi.
Yaani Mungu akikubariki bwana, hujui anakuletea mtu kwa namna gani. Sasa bosi, mimi na nani wa kumsaidia mwenzake lakini.
Ndugu yangu nisaidie, yani usinione hapa. Hali yangu ni zofu ile hali. Kama unanisaidia nisaidie. Ila kuniona nimeng'aa hivi naficha tu umaskini. Lakini mimi mwenyewe hohe hahe. Lizamelia mke.
Ndo wanasema umaridadi huficha umaskini.
Ndugu yangu.
Kwa unataka kazi hivi? Wewe ni mtu unataka kazi.
Ndio unataka kazi kweli.
Unajua bosi una shine kuliko mimi ambaye ninafanya kazi. Kwani naogopa. Kama unanipima imani tu nisaidie ndugu yangu.
Wewe ndo unanipima mimi imani, nishakwambia na hali ngumu. Hizi suti ni za kufichia tu umaskini, ila na hali ngumu, nisaidie kibarua nipate hela ya kula.
Hii kesi ngumu.
Samahani ndugu yangu, kwa hiyo unanisaidiaje ili na mimi nipate hata at least hela ya kula?
Yaani bosi, sio muongo tu, haiwezekani bosi wangu. Hapo ni unanchora tu. Haiwezekani.
Joshua, umaridadi uficha umaskini, lakini kuna maeneo mengine utakoswa kazi. Hauwezi kuamini suti imeninyima kazi na naamini nitakufa na njaa wiki hii. Haya.